Mpendwa katika Bwana, karibu sana katika tafakari hii ya ukweli. Yesu akasema, mkinifuata mimi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na nyinyi mtaijua kweli, na kweli itawaweka huru. Kweli itakuweka huru. Hadithi, vichekesho na mbwembwe nyingi sana unazosikia kwa wahubiri mbalimbali haziwezi kukuweka huru. Umejitahidi sana kutoa sadaka sana, kuchangia sana kazi za kanisa, umejitahidi kufunga na kwenda kwenye mikesha na maombi mengi sana, lakini bado umekuwa huko huru, huko huru kabisa. Unajikuta una wasiwasi juu ya maisha yako, juu ya mambo mbalimbali, huko huru. Una wasiwasi juu ya ndoa yako, juu ya future yako itakuwaje, hauko huru. Wakati Yesu amesema kwamba mwana akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Wasiwasi unatoka wapi wakati Yesu tunasema tuko naye? Mama mmoja ambaye ni mchungaji, mume wake ana hela nyingi, hategemei hela za kanisa. Mara mbili nimemsikia akisema kwamba mara nyingine najisikia vibaya, najiona siko huru pale ambapo mume wangu ametuma mafundi kuja kutengeneza kitu fulani, alafu ananiambia mimi niwalipe hao mafundi. Anasema najikuta siko huru kutoa hela yangu. Huyu ni mchungaji anaongoza kanisa, ameshakwenda Marekani, ameshakwenda nchi mbalimbali za kimataifa, lakini bado ndani ya moyo wake yeye mwenyewe anakiri mara mbili, tena nimemsikia mara mbili anakiri kwamba sasa najikuta siko huru kutumia hela yangu. Yaani nataka hela ya mume wake tu itumike, na wakati hela alizonazo nyingi ni za mume wake, ana magari mawili anaendesha, lakini anasema sijisikii, siko huru. Anazungumza, anasema mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, anasema sijisikii huru kutumia hela yangu ambayo amenipa mume wangu, sijisikii huru, natamani tu hela ya mume ya kwake ni ya kwake, itumike hiyo hiyo. Sasa huyu ni mchungaji anahubiri na amekwenda mpaka nchi za mataifa mbalimbali. Sasa kama mchungaji yuko hivyo, hana uhuru, je, Wakristo wake watakuwaje? Mpendwa katika Bwana, kuna dhambi tunazifanya lakini hatujui kwamba ni dhambi, na kwa sababu hatujui ni dhambi, hatuzitubii, hatutubu juu ya hizo dhambi. Mada niliyo nayo siku ya leo inasema tumia pesa kwa furaha kubwa. Kama kweli wewe umezaliwa mara ya pili, umemwamini Yesu Kristo, ukakubali kabisa kwamba umekuwa kiumbe kipya, hupaswi kuwa na wasiwasi ya kwamba pesa zitakuisha, kwa sababu Mungu wetu haishiwi pesa. Mungu wetu ana uwezo wote. Unapokuwa na wasiwasi unapotumia pesa, sijui nitaishiwa, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, tayari hapo unathibitisha katika ulimwengu wa kiroho kwamba umeshindwa kuishi kwa imani, wakati Mungu amezungumza kwenye Habakuki kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisitasita sitapendezwa naye. Anasema akisitasita sitapendezwa naye. Kwa nini nimekuletea somo hili? Kuna watu ambao hawamjui Mungu, wamegundua siri ya kuishi kwa imani, japokuwa si kwa imani ya Mungu, wana imani kwamba dunia kuna nguvu ya mvutano inayofanya kazi kufuata kanuni fulani fulani, wanaita law of manifestation, sheria ya udhihirisho.
Kwamba kile unachokiwaza moyoni, ukiendelea kukiwaza kwa nguvu zaidi na hisia zako zikaambatana na yale unachokiwaza, kitatokea. Ukiwaza kuolewa, utaolewa kweli. Ukiwaza kuwa kupata milioni 800, utapata, utazipata, na umefanikiwa kwenda kwa njia hiyo. Shetani alipomwambia Yesu, nisujudie, nitakupa mali zote hizi za ulimwengu, Yesu hakupingana naye. Yesu hakubishana naye kwamba hapana, we muongo, mali zote hizi za Bwana Mungu aliumba mbingu na nchi. Hakubishana naye. Wewe mwenyewe unampa mamlaka shetani ya kukandamiza, kwa sababu huishi kwa imani. Unapokuwa na wasiwasi, maanake huna imani kwamba sijui hii hela yangu itaisha, sijui umenunua kitu alafu baadaye unajuta, hivi kwa nini nimenunua? Jamani, singenunua ile hela ingekuwa imebaki. Umemsaidia mtu baadaye unajuta. Kwenye saikolojia wameipa mpaka jina, wanaita buyer's remorse. Yaani umenunua kitu alafu baadaye unajisikia vibaya, kwa nini nimenunua? Alafu ile hela ingebakia vile vile. Yote hayo hayatokani na imani. Sasa ninachotaka kueleza ni kwamba hii ni dhambi ambayo Wakristo wengi wanaifanya na hawajui kwamba inawaponza. Kwa hiyo watafunga sana, watatoa zaka sana, lakini hawaoni mabadiliko kwa sababu hii dhambi hawajaitubia. Twende kwenye Warumi sura ile ya 14. Warumi sura ile ya 14. Warumi sura ile ya 14. Pendo katika Bwana, hili ni neno la Mungu, naomba tuliheshimu. Warumi sura ya 14 mstari wa 23 inasema hivi: lakini yeye aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Unapokuwa umenunua kitu, unapaswa uwe na imani kwamba umepanda mbegu. Na kawaida ukipanda mbegu hindi moja, unavuna mamia ya mbegu. Ile mbegu inazaa mamia ya mbegu nyingine mpya. Kwa hiyo unapokuwa umetumia pesa, ona kama umepanda katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu gani? Ile pesa inambariki muuza duka, anapata ka faida fulani. Lakini sukari ile uliyoinunua pale dukani, kuna mkulima anayelima miwa, itakwenda itamsaidia. Mfanyakazi aliyeajiriwa kwenye kiwanda cha miwa itakwenda kumsaidia. Lori wa dereva ambaye anasafirisha sukari kutoka kiwandani mpaka dukani itamsaidia. Kwa hiyo ahadi ya Mungu kwa Ibrahim na Isaka, Mungu akamwahidi Ibrahim na Isaka akasema, nitakubariki ili uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Ndivyo ahadi aliyopewa Ibrahim. Tuiangalie ahadi hii takatifu kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo tuiangalie ahadi hii na tuione hii ahadi inatuhusu sisi, kwa maana sisi tumeitwa warithi wa ahadi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim. Sikiliza neno la Mungu linavyozungumza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12. Nasema hivi: Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Wewe unaona umemlipa mwenye duka, lakini umembariki mkulima wa miwa ambayo imetengenezwa sukari. Umembariki anatengeneza mbolea inayotumika katika kulimia. Umembariki Yule alitengeneza jembe analolimia yule, kwa sababu hii hela mkulima huyu ataenda kununua jembe. Kwa hiyo umewabariki watu wengi. Kwa hiyo huna sababu ya kusikitika kwa nini nimeitumia hii hela, ukiamini kwamba imeisha. Amini kwamba ile hela itazaa matunda, itakuletea wewe mengi tu. Na imani ni kuwa na hakika kwamba hii hela niliyoitumia kununua sukari itanirudia mimi mara 100. Huko ndiko kuishi kwa imani. Umefanya dhambi na kupasa utubu. Pale unaposikitika ukawa na wasiwasi, hela zangu zimeisha. Hazijaisha, umepanda utavuna mara 100. Mwangalie Bwana Yesu, hakuishi kwa wasiwasi. Kama aliweza kulisha watu 5,000 kwa mikate 5 na samaki wawili, wakati amewaambia wanafunzi wake wapeni chakula wale, wanafunzi wakaanza kulalamika, tuna mikate 5 tu, hii itasaidia nini? Yesu akamwambia waambieni waketi, waambieni waketi. Hakuna kuishiwa katika ufalme wa Yesu. Hakuna kuishiwa, hakuna kupungukiwa. Mvinyo umeisha kwenye harusi ya Kana, Injili ya Yohana sura ile ya 2, mvinyo umeisha. Mama yake Yesu anamkuja kwa Yesu, anamwambia tunaibika, ndugu zetu wameishiwa, wameishiwa mvinyo, tunaibika, tunaathirika hapa. Yesu anasema jamani, jazeni haya madumu yote, jazeni maji, jazeni maji. Anawaambia choteni. Watu wanakunywa mvinyo mtamu kuliko ule wa kwanza. Sasa kama tunamfuata Yesu wa aina hii, na sisi tumeitwa wawakilishi wake, huu wasiwasi wa kutumia pesa unatoka wapi? Unatoka wapi? Tunamkufuru Mungu bila kujua kwamba tunamkufuru Mungu. Hatupaswi kuwa na wasiwasi. Tunaposoma Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ile sio uongo. Tulishike ili andiko kwa imani kwamba nimetumia shilingi 10,000, nimemlipia mtoto wangu shule, aende shule, amenunulia madaftari ya shule, amenunulia viatu vya shule, itarudi mara 100. Hiyo ndio imani tunapaswa kuwa nayo, wapendwa katika Bwana. Tusianze kuangalia hasara, tukaanza kuogopa hasara, tukaanza kuwa na wasiwasi wa kutumia pesa, tutabakia kuwa maskini kwa sababu hatupandi. Tunapaswa tunapokuwa tunatumia pesa kununua vitu au kufanya mambo, hata kusaidia watu, tunatoa kwa furaha. Twende kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 9. Wakorinto wa pili sura ile ya 9. Wakorinto wa pili sura ile ya 9. Wapendwa katika Bwana, tunahitaji kutubu juu ya hili. Wakorinto wa pili sura ile ya 9 kuanzia mstari ule wa 6. Sikiliza mpaka mstari wa 11. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeyote atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Bwana asifiwe. Unaweza asema hivi, hiyo shilingi 10,000 unayoitumia umepewa na Mungu, ni mbegu ipande bila huzuni kwamba nitapata wapi nyingine. Asema ipande, hiyo ni mbegu Mungu amekupa. Mshukuru Mungu amekupa hata 10,000 umeweza kununua viatu vya mtoto, madaftari ya mtoto. Mshukuru hata Mungu, toa kwa furaha, kwa sababu italeta mavuno mengine mengi kwako. Najua hili litakuwa gumu kwa wengi, lakini napenda nikwambie hivi, Tunahitaji kulifanyia mazoezi, maana hii ndiyo kuishi kwa imani kweli kweli. Imani ni kuwa na hakika kwamba nimepanda nitavuna. Haleluya! Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi? Wasiwasi unatoka wapi? Wataalamu wa sayansi wameliangalia hili na kuliona lina ukweli. Sayansi hawamwamini Mungu, lakini wameamini kwamba kuna nguvu ya mvutano, wanaita magnetic force. Moyo una nguvu ya usumaku mara 5,000 kuliko akili. Kwa hiyo zile hisia unazozitoa kuwa na wasiwasi zinavunja nguvu ya usumaku ya kukuletea mavuno mengi. Wanaita yani dunia ilivyo. Sawa, kwenye Biblia inasema hivi. Sawa, kwenye Biblia inasema hivi, ulimwengu wote umejaa utukufu wa Mungu. Hebu twende liangalie andiko. Roho wa Mungu anasema nikusomee hili neno. Twende kwenye Isaya sura ile ya 6. Isaya sura ile ya 6. Isaya sura ile ya 6. Mpendwa katika Bwana, tunamkosea Mungu na ndio maana hatuoni miujiza. Tumekuwa watu kulalamika, wa kunung'unika. Sawa? Sawa. Sikiliza. Naanzia mstari wa kwanza. Isaya sura ya 6. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uza, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Dunia yote imejaa utukufu wa Bwana. Sasa hawa wanasayansi hili neno utukufu hawalielewi, lakini wanasema hivi, kuna electromagnetic force imezunguka, yani kuna mtandao wa nguvu ya mvutano. Ndio maana ukitupa jiwe juu lazima itavutwa lije chini. Hapa ni duniani. Lakini ukienda mwezini, ukitupa juu hivi jiwe linaendelea kwenda huko, sijui itaishia wapi. Anajua Mungu. Hapa duniani ukitupa jiwe juu lazima itavutwa lirudi chini, lakini mwezini sio hivyo. Kwa hiyo kuna nguvu ya mvutano. Kwa hiyo hisia ulizonazo ndani ya moyoni mwako, sawa, hisia ulizonazo kwamba za huzuni, sijui nitakuwaje, sijui nitaishije, sijui nitakuwa na wasiwasi, sijui unakuwa na wasiwasi, sijui nitakuwaje, sijui nitakuwaje, nitaishiwa na hela hii nimeitumia, sijui nitapata wapi nyingine. Ukishakuwa na wasiwasi, maana yake huishi kwa imani, tayari unavuta uhaba, unavuta shida, ili uendelee kuwa na huo wasiwasi. Ndio maana Mtume Paulo akasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Sasa usipokuwa na furaha, manake unakiri kwamba Mungu hakupendi, Mungu hakujali, Mungu haoni shida zako, Mungu haoni kwamba una shilingi 10,000 tu ndio iliyobakia. Mwangalie yule mjane amekutana na mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya anamwambia hivi, nipe hiyo keki iliyobakia. Yule mama mjane anasema ndio hii imebakia, mimi na mtoto wangu tule tusubiri kufa. Eliya akamwambia hivi, neno la Bwana halitamrudia bure. Amesema nipe hiyo, tumia imani, nipe hiyo mkate, nikishakula mimi wewe utazidishiwa. Yule mwanamke akasema sawa, kama nikufa nitakufa tu, hata hivyo, kama sio leo, kesho kutwa nitakufa. Ngoja tu nimpe mtumishi wa Mungu. Alipompa, akienda akichota unga hauishi, akichota hauishi, akichota hauishi. Sasa hii sio hadithi ya paka na panya. Hii sio hadithi ya paka na panya. Ili natuonyesha ni mfano ambao umekuja umethibitishwa na Yesu. Mikate 5 akawalisha watu 5,000. Mpendwa katika Bwana, mpendwa katika Bwana, tumekosa furaha kwa sababu tunang'ang'ania mali tulizo nazo, hatutaki ziishe, tunafikiria tukizitumia zitaisha. Hebu tumwangalie Yesu anatuambia nini. Luka sura ile ya 12.
Luka sura ile ya 12. Tuende kwa Injili ya Luka sura ile ya 12 kuanzia mstari ule wa 13 hadi wa 15. Sikiliza. Mtu mmoja katika makutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi na mgawanyaji juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni sana na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Unaweza kuona. Sasa hivi uzima wako hautegemei una shilingi ngapi. Amani yako isitegemee hela ulionayo. Furaha yako isitegemee hela ulionayo, imtegemee Mungu aliyeumba hela. Haleluya. Hiyo ndio kuishi kwa imani, mpendwa. Furaha yako haitegemei una kiasi gani cha pesa. Twende kwa kitabu cha Habakuki, ambaye ndiye aliyesema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Twende kwa kitabu cha Habakuki. Twende kwa kitabu cha Habakuki uweze kuona Habakuki. Habakuki sura ile ya pili ndio tunapata ile neno kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Sikiliza, tumeona huyu Habakuki. Habakuki sura ya pili kuanzia mstari wa pili. Sikiliza, kuna maneno haya. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia hiyo ndoto, ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Umepanda mbegu, ngojea mavuno. Mungu anasema huko ndiko kuishi kwa imani. Kuishi kwa imani kunakuja hivi. Twende kwenye Habakuki hiyo hiyo sura ya 3. Habakuki hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 17. Sikiliza. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu hamtakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa ni bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wokovu wangu. Haleluya. Anasema hata nikiwa sina kitu bado nitamsifu Mungu. Najua Mungu habadiliki, ni mwema tu, hata kama sina hela, lakini Mungu ni mwema tu, hajabadilika na atafanya ahadi zake sio za uongo. Amesema sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Wachawi na wajambe sana, lakini sitapungukiwa na kitu. Serikali hata ingekuwa kuna mafisadi wale hela za serikali zote, wache mafisadi kama wanakula hela, wache hela, nitaombea tu waache kula hela, lakini mafisadi waache waifilisi nchi, lakini mimi nitakuwa na hela ya kula. Haleluya! Huo ndio mpango wa Mungu anayeweza kutoa maji kutoka mwambani, kwenye mwamba mgumu jangwani, akawalisha watu wake. Mungu aliwaamuru watu wake waishi kwa imani kwamba kila siku atatoa chakula, ila Jumamosi, siku ya Sabato, hakuna chakula. Ile walichokusanya siku ya Ijumaa kitatosha mpaka ifike Jumatatu. Lakini wana wa Israeli hawakuamini hayo maneno. Ilipofika Ijumaa wakakusanya mara mbili, kikaanza kikawa kinaoza. Mungu akamwambia, kwa nini hamtaki kuniamini? Nimewaambia hivi, ikifika Ijumaa kusanyeni chakula, hakitaharibika, cha kutosha tu Ijumaa peke yake. Sawa? Lakini wengine hawakuamini. Ndio wewe unayekuwa na wasiwasi kwamba hii hela itaisha. Unatumia pesa lakini una machungu. Naomba unisikilize, namalizia. Twende kwenye Mithali sura ile ya 10. Mithali sura ile ya 10. Mithali sura ile ya 10 mstari wa 22 kuna maneno haya: baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka za Bwana zinatajirisha.
Hazifurakishi, yaani baraka ya Bwana zinakuongezea pesa, haipunguzi pesa. Haleluya, ndio maana yake hapo. Baraka za Bwana zinaongeza pesa, haipunguzi pesa. Kwa hiyo unapotumia, ona kama vile umepanda, itazaa mara 100. Kwa hiyo ujenge imani hii, maanake imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yanayoonekana kwa akili za kibinadamu. Sikiliza, ndio definition ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu alikuwa na hakika kwamba atafufuka. Alipoambia wanafunzi wake, naenda Yerusalemu, wataniua, watanitesa na kuniua. Petro akasema, haiwezekani Bwana, haiwezekani kabisa, haiwezekani. Yesu akamwambiaje? Rudi nyuma shetani, wewe unawaza kibinadamu sana, unawaza kibinadamu sana. Acha kuwaza kibinadamu, acha kuwaza kibinadamu. Liangalie neno la Mungu linasema nini. Nimesema siku ya tatu nitafufuka. Hii sio tamthilia, ni kweli nitafufuka. Angalieni mtaona amefufuka. Wanaambiwa amefufuka, hawaamini, mpaka wanakimbia kwenye kaburi wakaangalia, hivi kweli kaburi liko tupu? Yesu anakuja anawaambia, jamani, mbona mmekuwa na imani haba? Si niliwaambia? Hebu angalia, angalia wale mmenitoboa na misumari kwenye mikono yangu, angalieni. Si niliwaambia? Kwa nini hamwamini? Unaweza kuona jinsi gani tunamkasirisha Mungu bila kujua, tunamhuzunisha Mungu bila kujua, kutokuwa na matarajio. Imani ni kuwa na hakika. Mithali 10:28 kuna maneno haya yanasema hivi: matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutaraji kwao wasio haki kutapotea kama ushuzi. Sivi matarajio ya wenye haki wanaoishi kwa imani kutakuwa ni furaha tu. Huna sababu ya kwanza kutarajia sijui mume wangu ataniacha, sijui mke wangu sitaniacha, sijui itakuwaje, nitafukuzwa na mwenye nyumba. Huna sababu ya kuwa na wasiwasi juu ya mambo hayo. Mtukuze Bwana kama Habakuki. Mtukuze Bwana kwamba Mungu hili unaliweza. Kwa akili zangu sielewi, lakini nakuangalia wewe Mungu wa Israeli, utaigawa bahari ya Shamu na nitapita, nitavuka hapa. Hapa nitavuka. Bahari ya Shamu itagawanyika, nitavuka. Mungu anawaambia wana wa Israeli, zunguka ukuta wa Yeriko mkipiga makelele mara 7, zungukeni. Ikifika siku ya saba ile, piga kelele, fanyeni hivi, ule ukuta utaanguka wenyewe kwa kelele tu. Wakaamini, wakazunguka kwa ile piga kelele, ukuta ukaanguka. Yule jemedari alikuwa na ukoma. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 kama sikosei. Jemedari huyo alikuwa na ukoma, anaenda kwa Elisha. Elisha anamwambia hivi, nenda, sitaki hata kukuona, nenda kanawe kwenye mto Yordani, nenda kanawe, ukoma utaondoka. Akasema, mimi nilidhania angekuja akaniwekea mikono akanipa na maji ya kunywa kama Mwamposa. Sasa mimi nilikuwa natarajia angenifanyia kama Mwamposa, akanipa na maji ya kunywa, nikanywa, nikakanyaga na mafuta. Nilifikiria hivyo, ngoja nirudi. Mtumishi wa Mungu, mjakazi wake akamwambia, hivi wewe ungeambiwa ukaue simba, si ungeenda kuua simba? Sasa umeambiwa nenda kanawe kwenye yale maji, unaona ni vigumu, nenda tu. Kuna hasara gani? Nenda. Alipoenda kweli, alipoenda kuoga, akakuta ukoma umeisha. Kitu kidogo, ni simple. Bwana Yesu akasemaje? Bwana Yesu akasemaje? Haya mambo ni rahisi sana. Shida mnayapa ugumu kwa sababu mnategemea akili zenu. Haya mambo mnaongezea ugumu kwa sababu mnategemea akili zenu, mnayapa ugumu. Hebu twende kwenye kitabu cha Mathayo 11. Twende kwenye Mathayo 11, mpendwa katika Bwana. Mathayo 11, uone Bwana Yesu anavyotupenda. Hataki tuishi maisha ya kukosa raha. Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 28, Yesu anatuita, anasema hivi: njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu pia wa moyo, na nyinyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Unaweza kuona sasa hivi nira yangu ni laini.
Haikukwaruzi, haikuchubui. Sema nira yangu ni laini, haikukoseshi raha. Ndio maana tumesoma pale kwenye Mithali 10:22 nasema hivi, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi na huzuni nayo. Matarajio ya wenye haki yatakuwa furaha. Ni ulaini laini tu, ni vitu laini laini tu kwa mrija, unasema Waswahili. Sasa unapoona unatoa zaka, unatoa sadaka, unatoa nini, tambua kwamba bado hujampelekea Yesu mizigo yako kikamilifu. Umebeba mizigo hiyo mwenyewe, ukifikiria kwamba sadaka, zaka zitakusaidia. Kuna kitu umepungukiwa. Ndio maana nimekuletea chaneli hii ya kutafakari ukweli. Ndio maana nimekuletea chaneli hii ya kutafakari ukweli. Kuna kitu hakiko sawa, mpendwa. Umepanda mbegu nyingi lakini hujavuna chochote. Kuna kitu hakiko sawa kwenye lile shamba unalopanda. Kuna kitu hakiko sawa. Sio kwamba mbegu ni mbaya uliyoipanda, sadaka uliyoitoa sio mbaya, kufunga sio kwa kitu kibaya, lakini umepanda katika mazingira ambayo sio yenyewe, ndio maana hujavuna. Lakini Bwana amekuletea somo hili la leo. Hataki uendelee kupanda kwa hasara. Hataki uendelee kupanda kwa hasara. Kuna faida kubwa sana. Mungu aliyesema kwamba baraka zake hutajirisha si muongo, si muongo. Shida ulionayo mpendwa katika Bwana ni kwamba bado hujaijua iliyo kweli. Yesu amesema kwamba mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Mwana akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Uhuru huo unao? Na kama uhuru huo huna, sasa nimeanza kukuletea kweli hapa. Tutembee pamoja, tumuone Mungu kama ni mwongo au sio mwongo. Tutembee pamoja kwenye channel hii. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, subscribe, jisajili ili uweze kupata taarifa ya video nyingine ninayoweka. Ukitaka kusapoti huduma hii, na kuwekea namba yangu ya simu hapo chini. Kwa mara ya kwanza naweka namba yangu ya simu hapo chini ili tuweze kusaidiana katika maeneo mbalimbali na uweze kuwa baraka kwa channel hii. Mungu akubariki sana. Nikutakie maisha mema. Kwa heri.